بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Shawwal mwaka 1439، katika darsa KITAAB TAWHEED للإمام المجدد محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea pale tulipoacha katika mlango unaosema babu qaulillahi ta'ala ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun wala yastati'una lahum nasra wala anfusahum yansurun. Tulifikia qaul ya al-musannif rahimahullah, qala wa fihi an ibn Umar radiyallahu anhuma. صحابة ابن عمر رضي الله عنهما هو عبد الله بن عمر ابن الخطاب رضي الله عنهما. Kwa jina ni Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, ni mtoto sahaba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah. صحابي جليل من عباد الصحابة وعلمائهم. صحابة mtukufu huyu katika watu wa ibada nyingi sana miongoni mwa masahaba na katika wanaovyuoni wakubwa wa masahaba. Na Ibn Umar ajulikana kwa nguvu za kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akimfuata sana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila jambo alilomuona akilifanya, na alikuwa akiitakidi kuwa macho ni katika uso, katika kuosha uso. Kwa shida ya kufuata sunna ya Mtume sallam akawa akiosha uso na macho pia yuaosha mpaka akapofuka, radhiyallahu anhu arda. Na wala hilo alikumzuia kwa kile anachokiitakidi kuwa ni sunna ya Mtume sallam kukifuata, ingawa hatusemi kuwa ni katika uso kuwa lazima uoshe macho, tusema yeye alikuwa akifanya hivyo. Ibn Umar radhiyallahu anhuma alikuwa ni katika ubad as-sahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja katika kikao alisema, ni'ma ar-rajul Abdullah, mbora alioje huyu bwana, yani Abdullah ibn Umar, lau kana yaqumu al-layl, lau kama angelikuwa asimama kisimamo cha usiku. Qala fama taraktu qiyama al-layli منذ أن سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول ذلك. Sikuacha kusimama kisimamo cha usiku kutoka nimsikie Mtume صلى الله عليه akiniambia maneno yale. Na kuna mengi kuhusu Ibn Umar radhiyallahu anhuma, na ni katika masahaba ambao walijitenga katika zile fitna zilizotokea baina ya masahaba, walijiweka kando, radhiyallahu anhu wa arda. Bali ni katika maulama wa masahaba. Hadithi ya kwanza katika Sahih Muslim inayojulikana kama hadithu Jibril, walipozuka Qadariya wakakanusha qadar, tabi'in walirudi kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma, na yeye ndiye akawafutu Na ile fatwa akatoa hadithi ya Umar Khattab ambaye ni babake aliyopokea, na kile kisa cha Jibril alivyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuuliza kuhusu Uislamu ni kitu gani na imani ni kitu gani na ihsan ni kitu gani, mpaka mwisho wa hadithi. Alifariki mwaka wa 73 baada ya hijra. قال وفيه عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا رفع رأسه من الركوع في الركعة الأخيرة من الفجر. ابن عمر alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema anaponyanyua kichwa chake kutoka katika rukuu katika rakaa ya mwisho ya salatu al-fajr. وفيه أي في الصحيح، والمراد به صحيح البخاري، ما هي حديث katika صحيح البخاري، أنه سمع رسول الله أي بعدما شج وكسرت رباعيته يوم أحد. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoumizwa na kupigwa katika uso wake na kuvunjwa meno ya rubaia katika vita vya Uhud, alikuwa akiwaapiza Makuraishi asema, Allahumma la'an fulanan wa fulanan, ewe Mola wangu mlani mtu fulani na fulani, akiwataja kwa majina wale makafiri, akiwaapiza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika qunut ya sala yake. Fulanan wa fulanan minhum Safwan ibn Umayya wa Suhail ibn Amr wal Harith ibn Hisham, hawa ni miongoni mwao katika wale ambao alikuwa akiwalani. بعدما يقول سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد، baada ya Mtume صلى الله عليه وسلم kusema sami'a Allahu liman hamida rabbana walakal hamd, aanza kuwalaani. Sami'a Allahu liman hamida maana yake ni ajaba Allahu man hamidahu wa taqabbalahu, amemjibu Allah subhanahu wa ta'ala aliyemsifu na kukubali yale aliyoyasema, kuyataqabbal. لأنه قد عدي باللام سمع الله لمن حمده. فأنزل الله ليس لك من الأمر شيء. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya kumwambia Mtume sallama, huna lako jambo katika hayo. Bimaana si wewe wa kuwalaani hao watu. Allah subhanahu wa ta'ala akitaka atawasamehe na akitaka atawalaani anavyotaka yeye, wala wewe huna lako jambo katika hilo. Wa fi riwayatin yad'u ala Safwan ibn Umayyah wa Suhail ibn Amr wal Harith ibn Hisham li'annahum ru'usul mushrikina yawm Uhud, sababu hao ndio walikuwa viongozi wa washirikina katika vita vya Uhud. وقد تاب الله عليهم فأسلموا وحسن إسلامهم. Na hawa wote Allah subhanahu wa ta'ala aliwasamehe wakasilimu na Uislamu wao ukawa mzuri. Tizama, hawa walikuwa ni maadui wa Uislamu katika vita vya Uhud, kisha baadaye wakasilimu. Na Mtume sallallahu hajui ghaibu. Lau kama angelikuwa yuwajua kuwa watakuja kusilimu asingewalaani, lakini kwa kile kitendo kibaya walichokifanya katika vita vya Uhud mpaka kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumvunja meno Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa yuwalaani. Allah subhanahu wa ta'ala akamkataza Mtume sallama kufanya hivyo. Fanazalat laysa laka min al-amri shay'un. قال الشيخ الفوزان حفظه الله المعنى الإجمالي للحديث.
يخبر عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو في الصلاة على أشخاص معينين من الكفار آذوه يوم أحد. Ibn Umar radhiallahu anhuma atupa habari kuwa alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiomba katika swala yake na kuwaapiza watu kwa majina yao muayyanin katika makafiri waliomuudhi katika vita vya Uhud. Fa'atabahu Allah biqawlihi laysa laka min al-amri shay'un. Allah akamlaumu mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kumwambia huna lako jambo katika hilo. Wataba Allahu alaihim faamanu billahi wa rasulihi. Na hawa aliyokuwa akiwalaani Allah akawasamehe, wakamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Mwisho wa kuisha walisilimu. ومناسبة الحديث للباب أن فيه بيان أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يقدر أن يدفع أذى المشركين عن نفسه ولا عن أصحابه. Katika hii hadithi twabainishiwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na uwezo wa kuzuia udhia wa washirikina kutokamana na nafsi yake wala masahaba wake katika vita vya Uhud. Bal laja ila rabbih alqadir almaliki, bali akakimbilia kwa Mola wake mwenye uwezo wa kila kitu, mfalme anayemiliki kila kitu ulimwenguni. Hakuweza yeye mwenyewe kujizuia nafsi yake asipatwe na maudhia ya washirikina, wala hakuweza kuwazuilia masahaba wake wasifikiwe na udhia huo. Akaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. مما يدل على بطلان ما يعتقده عباد القبور في الأولياء والصالحين. Na hii ni dalili ya wazi ya ubatil wa kile wanachokiitakidi waabudu wa makaburi juu ya mawalii na watu wema. Waabudu wa makaburi wana itikadi zao juu ya mawalii na watu wema kuwa wana uwezo wa kuwaondolea shida walizokuwa nazo, wana uwezo wa kuwaondolea udhia waliokuwa nao. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mbora wa viumbe hakuweza kufanya hivyo, kuzuia udhia ya washirikina kwa nafsi yake wala kwa masahaba wake, faghairuhu min babi aula, asiyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye daraja yake bila shaka itakuwa ni chini, hawezi kulifanya hilo. Ni hadithi iko wazi sana. Sasa ukipata watu wa kuambia kuwa kuna mawalii ambao wapeleka mambo katika huu ulimwengu, nafikiri jawabu unalo. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aambiwa laysa laka min al-amri shay'un, huna lako jambo wewe katika haya, na yeye ni mbora wa viumbe, kefu wale ambao bila shaka wako chini kidaraja kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma yustafadu min alhadith, faida zinazopatikana katika hadithi hii. Ya kwanza, بطلان التعلق بالأولياء والصالحين لطلب قضاء الحاجات وتفريج الكربات. Ubatil wa kufunganisha nyoyo na mawalii na watu wema kwa ajili ya kukidhiwa haja zako na kuondolewa na kupata faraja kutokamana na matatizo yaliyokupata. Hakuna aliye na uwezo wa hayo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yoyote ambaye atapatwa na shida Hajakuwa mbora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakuna bora kuliko lile alilotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama vile mitume wa Allah walikuwa wakipatwa na matatizo, walikuwa wakirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi pia tuwe na mfano mzuri huu kwa hawa mitume, kuwa tunapopatwa na matatizo tuelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kwa yeyote katika viumbe. Hata kaburi lake likipambwa namna gani, hana lolote huyo, hawezi kukufanyia chochote. Hata akawa mwema kiasi gani, hawezi kukusaidia na chochote. Ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mweza wa kila kitu. Usielekee kwa yeyote katika viumbe, elekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. ثانيا جواز الدعاء على المشركين في الصلاة، يجوز kuwaapiza washirikina katika swala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukatazwa hapa kuwaapiza washirikina. Alichokatazwa ni kuwaapiza washirikina biainihim, fulani na fulani na fulani, sababu hawa Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ajua kuwa baadaye watakuja kufanya nini? Kusilimu. Lakini kusema umuman, kwa kuenea kuwa Allah awaangamize washirikina ambao wawaudhi Waislamu, washirikina ambao wapinga Uislamu na kuufanyia vitimbi Uislamu, basi la bas bihi umuman. Ikiwa mtu ataomba umuman, la bas bihi. ثالثا دليل على أن تسمية الشخص المدعو له أو عليه لا يضر الصلاة. Kuna dalili hapa kuwa kumtaja mtu kwa mfano kwa jina lake anayapizwa haidhuru sala, au anayeombewa haidhuru sala. Usema angalia anamtaja mtu pale katika swala yake, la basi, haina tatizo. Kwa mfano wamuombea mtu, si lazima kuwapiza, wamuombea mtu ukamtaja kwa jina lake, kwa wamuombea fulani, wamuombea kheri, la bas, haina tatizo lolote. So Mtume sallam hapa aliwataja kwa majina na hii haikubatilisha sala. Rabi'an التصريح بأن الإمام يجمع بين التسميع والتحميد. Hii hadithi iko wazi hapa kuwa imam pia akusanya baina tasmi' sami'a Allahu liman hamida na tahmid rabbana walakal hamd, ama zile sigha zingine zilizopokelewa. Wa kama vile ma'mum husema hivyo, pia imam husema sami'a Allahu liman hamida rabbana walakal hamd, na iko wazi katika hii hadithi. Na zaidi hapa hizi adilla zasisitiza kuwa hakuna mwenye uwezo katika kuondoa dhiki aliyokuwa nayo mwanadamu ama kumletea faraja yule mwanadamu na kumpa mazuri yule mwanadamu isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika na yeye katika hilo. Qala rahimahullahu ta'ala وفيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، كتاج دليل يمشو حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال وفيه، أي في صحيح البخاري، كتك صحيح البخاري، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، أبو هريرة قيل الصحيح أن اسمه عبد الرحمن بن صخر، jina lake wamekhtalifiana wanawavyuoni sana, inasema kuwa sahih katika jina lake ni Abdurrahman ibn Sakhar, Dawsi min fudala'i as-sahabati wa huffadhihim wa ulamaihim, yani Dausi min al-Yaman, katika makabila ya Yaman, miongoni mwa wabora katika masahaba, Bali ni katika huffadh as-sahaba. Mtume sallam alimwambia Abu Huraira radhiyallahu anhu, ubsut ridaak, akatandika kile kitambara chake akamuombea hifdh awe yuhifadhi. Qala fama nasitu shay'an sami'tuhu min an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sijasahau chochote kile nilichokuwa nikisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani bimaana akisikia tu kishaingia kwenye moyo wake hakisahau, kwa dua aliombewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni fadhila ya Allah, humpa amtakaye katika waja wake. La kushangaza pia hili la waudhi Mashia. Mashia hawana raha kuwa Allah anamruzuku Abu Huraira radhiyallahu anhu kichwa cha kuhifadhi, wana lazima wamtie dosari. Lakini siri iko kuwa ukimwangusha Abu Huraira radhiyallahu anhu, hadithi ngapi za Mtume sallam zitaanguka? Kwa hivyo takriban hadithi 1000 au zaidi ya hadithi 5000 alizozihifadhi Abu Huraira radhiyallahu anhu, tukiziondoa tutakuwa tumeondoa kiasi gani katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ndiyo malengo. Malengo ni Uislamu, si sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu wa arda. Huyu sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuombea kuwa kila anayemjua awe atampenda. Kila anayemjua Abu Huraira radhiyallahu anhu atampenda. Abu Huraira akasema hakuna Muislamu katika hii ardhi isipokuwa mimi wanipenda, kwa sababu ya dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ukimchukia Abu Huraira radhiyallahu anhu, wewe haumo, sababu hii ni dua aliombewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alhu mahbuban lilmuslimin, ama au kama qala alayhi salatu wassalam, amjalie Abu Huraira apendwa na Waislamu. Na kweli asema sikumkuta Muislamu yoyote isipokuwa atanipenda mimi. Sasa ukimchukia Abu Huraira radhiallahu anhu, wewe jiweke nafasi yako. Vipi utamchukia mtu kama huyu ambaye ametuhifadhia sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sahaba ambaye umri wake ameutumia katika kufikisha ujumbe kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu wa ardha. Na hakuna kikao cha ilmu chochote kile isipokuwa utamsikia kitajwa Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardha. Na hii yaonyesha fadhila ya nini? Ya ilmu, fadhila ya ilmu. Abu Huraira radhiyallahu anhu alikuwa na ilmu mpaka leo atajwa. Hivi sisi tumzungumza baada ya zaidi ya miaka 1400 tumzungumza Abu Huraira radhiyallahu anhu kwa ile ilmu aliyotuachia. Katika wanawavyuoni wa masahaba wakubwa, rawa akthara min 5000 hadithin, amepokea zaidi ya hadithi 5000 kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuna watu hutia shaka katika hili. Kuna watu wapenda kufuata shawadh katika aqwali za wanawavyuoni. Almuhim, uzungumze kitu watu washtuke tu. Abu Huraira kupokea hadithi nyingi, amepokea hadithi 1500 tu, si 1200 tu. La, la, la. Amepokea hadithi zaidi ya 5000 kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. توفي سنة 7 أو 8 أو 59 للهجرة. Alifariki mwaka wa 57 au 58 au 59 baada ya hijra. قال قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم حين أنزل الله عليه وأنذر عشيرتك الأقربين. قام أي صعد على الصفا. Mtume صلى الله عليه وسلم alipanda juu ya mlima wa Safa alipoteremshiwa hii aya, waandhir ashirataka alaqrabin, na waonye jamaa zako wa karibu. Ashiratak, ashiratu الرجل هم بنو أبيه الأدنون أو قبيلته.
Ni wale watu wa upande wa baba yake wa karibu au watu wa kabila lake, ndio ashira. Al-aqrabin ay al-aqrab fal-aqrab minhum, kila aliye karibu zaidi na wewe muonye katika watu wako. Na hapa tupata faida kuwa mtu anapopata ilmu na anapoifahamu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakikana aifikishe nyumbani kwa jamaa zake. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Yasikitisha, waweza kumpata mtu masha Allah hakosi darasa, asikiliza, afuata, lakini ukirudi nyumbani hamna dini yoyote inayofuatwa kabisa. Bimaana akifika nyumbani hafikishi ule ujumbe ambao ameubeba na kuufahamu. Ukamwona mwanamume yuko mashariki katika kufuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na mwanamke mashariki. Mwanamume multazim na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukimuona waona madhahir za iltizam, lakini nyumbani hafikishi chochote. Ukifika fujo ndani ya nyumba, ikiwa ni mziki wapigwa mziki, ikiwa ni kadha fanyika, kila kitu chafanyika, lakini yeye mashallah alayhi, ukimwona la, kile unachokifahamu wewe ni ukifikishe, wale ni aula zaidi. Qu anfusakum wa ahlikum nara, ni moto na utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu hawa jamaa zako. Kwa hiyo pole pole, billati hiya ahsan, kwa maneno mazuri fikisha polepole watu wabadilike. Maisha gani ya watu wanaoishi ya dhiki tu? Maisha ya dhiki haya ambayo watu waishi, wako mbali na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja ajipime aliishi vipi kwa mfano katika mwezi wa Ramadhani. Utakuta maisha yako katika mwezi wa Ramadhani yana raha na utulivu. Kwa nini? Kwa sababu ya wingi wa ibada unazozifanya. Ikiisha Ramadhani tu watu warudi kule kule walikotoka wengi wao. Sallallahu alaihi wassalam. Wa andhir ashirataka alaqrabin. Faqala, Mtume sallallahu akasimama na kusema, ya ma'shara Quraish, au kalimatan nahwaha, ishtaru anfusakum. Ya ma'shara, al-ma'shar aljamaa, kundi la watu, enyi maquraish, au kalimatan nahwaha, kalimatan binasbi kalima atfun ala ma qablahu, ni atfi ile kabla ya ma'shara Quraish au kalimatan nahwaha, ay au qala kalimatan nahwaha, au alisema neno kama hili. Shakkun min arrawi, hii ni shaka kutoka kwa mpokezi wa hadithi. Ishtaru anfusakum ay khalisuha min al'adhabi bitawhidi llahi wa ta'atihi, okoeni nafsi zenu kutokamana na adhabu kwa kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ta'tamidu ala sharafi nasab, wala msitegemee utukufu wa nasaba, ukasema mimi nasaba yangu ni fulani, kwa hivyo nitaingia peponi, kwa kuwa mimi nina ukaraba na fulani nitaingia peponi. La, kila mmoja aiokoe nafsi yake kwa kumpwekesha Allah katika ibada na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la ughni ankum min Allahi shay'a, ay la adfa'u ankum adhab Allah, siwezi mimi kuizuia adhabu ya Allah isiwapate, sina uwezo huo. Raf'un lima qad yutawahhamu annahu yughni anhum min Allah shay'an bi shafa'atihi, ili kuondoa lile ambalo mtu aweza kulifikiria kuwa atawasaidia chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, angalau kwa shafaa yake, kwa kuwa wao ni jamaa zake. Maadamu hakuna tauhid, shafaa ya Mtume sallama pia haikufai. Abu Lahab ammi yake tu Mtume sallam, lakini alikufa katika shirk. Je, kitamsaidia chochote kuwa huyu ni mtoto wa nduguyo? Haimsaidii kitu.
Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuwaita kwa majina, ya Abbas ibn Abdul Muttalib la ughni anka min Allah shay'a, ya Safiyatu ammata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam la ughni anki min Allah shay'a, ya Fatimatu bint Muhammadin salini min mali ma shi'ti la ughni anki min Allah shay'a. Abbas, Safiya, Fatima بالرفع على البناء، zote zikuja marfu'. ويجوز النصب بالنداء، يا عباس أما يا صفية يا فاطمة pia iwe ni munada mansub. وابن وعمة وبنت بالنصب لا غير بدلا من المنادى. Hii ni بالنصب وفتحها، haiwekwi haraka nyingine badala ya munada, kwa sababu munada ni mansub. Hii ni kwa wale wenye kufahamu nahwu. Au atfu bayan, ni atfu ya kubainisha na kuweka wazi. Salini min mali ma shi'ti, mwambia Fatima niombe katika mali yangu unachokitaka. Lianna hadha huwa alladhi yaqdiru alayhi, sababu huo ndio uwezo ninaoweza kusaidia nao. Kitaka mali yangu no, njoo niombe, takupa. Wama kana min amri llahi fala qudrata lahu alayhi, ama katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala Mtume sallallahu alaihi wasallam hana uwezo katika hilo. Kwa hivyo akawaita jamaa zake wa karibu. Kikubwa hapa anachowaambia, la ughni ankum min Allahi shay'a, mimi siwezi kuwasaidia chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, siwezi kuwaokoa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amri yote iko kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia binti yake Fatima radhiallahu anha maneno haya, baada ya hapa kuna kuelekea kwa mwanadamu tena? Ni uelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mpokeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, mtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo sababu ya wewe kufunikwa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kung'ang'ania na kuegemea mahali fulani ukasema kwa sababu babangu alikuwa ni fulani basi mimi nitaokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. La, hilo halikusaidii chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii hadithi nitakuja kuieleza biidhnillah katika darsa ya kesho insha Allah. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.